Dereva yote ambaye atakiuka sheria tulizoziweka atakaa mahabusu mpaka Krismasi ishe, mwaka mpya uishe, tutamtoa tarehe nyingine na tutampeleka moja kwa moja mahakamani. Kwa hiyo hatua kali tumezichukua, pamoja na kutoa elimu, lakini tumefanya ukaguzi wa magari ya aina mbalimbali, tumekuona kwamba magari yao yako salama na wanatembea akiwa salama.
Kipindi cha mwisho wa mwaka kunatokea ajali nyingi sana, kwa sababu kwanza idadi ya watu imekuwa kubwa, pili vyombo vya usafiri vimeongezeka sana, hususan pikipiki na bajaji. Wenye magari wakiamua kufuata sheria za usalama barabarani, ajali tutazisikia tu redioni. Lakini nawasihi madereva wa pikipiki, hasa hizi bodaboda, asilimia kubwa watoto wanaoendesha pikipiki sasa hivi ni watoto wadogo. Unaweza kukuta hawana leseni, hawavai helmet, wanakimbiza pikipiki. Kwa hiyo ni rahisi sana kuvunja sheria za barabarani kulingana na kuto kwenda shule kwa ajili ya vyombo vya usafiri kama pikipiki.
Kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, nashauri wenzetu hao wanaotumia vyombo vya moto hususan magari ndio wanaongoza kwa kusababisha ajali. Kati ya pikipiki na gari, anayesababisha ajali ni gari. Sasa mimi nashauri waache kutumia vilevi mapema. Leo ni siku moja, ni sikukuu siku moja tu leo. Nashauri wavumilie, waanze kutumia hata vilevi jioni jioni, wakianza mapema wanagonga gonga watu ovyo ovyo, watoto wanatembea wanaenda kutembea mjini. Kwa hiyo nashauri wazingatie vilevi. Na kutumia simu akiwa anaendesha gari nacho ni chanzo cha ajali.